Ya Kristo. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kwa kutuwezesha kuifikia siku ya leo ambayo ni muhimu sana. Pili, tunamshukuru mchungaji kiongozi na baraza lote la viongozi pamoja na kanisa kwa ujumla kwa malezi mazuri mnayotupatia ya kumjua Mungu. Mungu awabariki sana. Takwimu. Ndugu mgeni rasmi, tuna jumla ya vijana 43 wa rika tofauti. Tuna idadi viongozi watano na tuna akiba ya shilingi 106,000 ambayo ilikusanywa katika michango mbalimbali. Aidha, mapato yatokanayo na sadaka na michango kwa mwaka 2023/2024 ni shilingi 725,500. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu tumefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, tulifanikiwa kuwa na ibada za vijana zinazoanza saa 2 asubuhi kila Jumapili kwa mwaka mzima na tulijifunza neno la Mungu kupitia viongozi na watumishi mbalimbali. Pili, tulifanikiwa kuanzisha kwaya ambayo imeanza kuhudumu leo. Tatu, tumefanikiwa kuzindua ujenzi wa madhabahu utakaokuwa endelevu. Nne, tumefanikisha kuwezesha vijana kukuza huduma zao kama kuhubiri na uimbaji. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, vijana tumekumbana na changamoto zifuatazo kwa mwaka 2023/24. Moja, mahudhurio hafifu ya vijana katika ibada zetu tunazozifanya zinazoandaliwa na viongozi wa idara ya vijana. Pili, upungufu wa viongozi. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, kama vijana tuna malengo yafuatayo. Moja, kukamilisha maboresho na ujenzi wa madhabahu yetu ya kanisa. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kujali mwaliko wetu na kuja kuungana nasi katika hafla hii na Mungu akubariki sana. Tunashukuru pia viongozi wote wa kanisa chini ya mchungaji kiongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Asanteni kwa upendo wenu na Mungu awajalie haja ya mioyo yenu. Tunawasihi msichoke kutulea vijana, kwani maandiko yanasema Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12, mtu awaye yote asiudharau.